Msikilizaji, karibu sana katika simulizi yetu nzuri, simulizi inayokwenda kwa jina la REHEMA. Simulizi yetu inaanzia katika hospitali ya Jensen. Ni hospitali binafsi inayopatikana katika mkoa wa Dar es Salaam. Hospitali hii inamilikiwa na watu kutoka bara la Ulaya. Ni miongoni mwa hospitali nzuri sana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kila siku watu wengi hufika hapa kwa ajili ya kupata matibabu na wengine kuwaona ndugu zao, kama ambavyo binti mrembo na mwenye umbo la samaki anavyoingia ndani ya hii hospitali. Gauni lake la kahawia lililomkaa vema limepelekea mpaka walinzi wabaki mdomo wazi. Naam, huyu anaitwa REHEMA Clemence Mtemi. REHEMA Clemence Mtemi ni binti wa makamo ya umri wa miaka 29. Mkononi alikuwa amebeba mfuko mkubwa wenye chapa ya supermarket. REHEMA akavaa miwani yake ya jua vizuri, kisha akapiga kona na kuelekea mapokezi ya hiyo hospitali. REHEMA aliingia ndani ya hospitali akaishika korido inayoelekea katika wodi ya wagonjwa mahututi. Alifanikiwa kufika nje ya mlango ulioandikwa ICU female, ukiwa na maana ya chumba cha wagonjwa mahututi wa jinsia ya kike. REHEMA akaufungua mlango na kuingia ndani, akakaribishwa na nesi mmoja anaitwa Mariam Nelson. Nesi Mariam alikuwa amevalia mavazi maalum ya ICU. Akamwambia, dada, karibu sana. Mariam alimkaribisha REHEMA kwa heshima, ingawaje wote wana umri sawa. Asante sana Mariam, nimekuja kumuona mgonjwa wangu. Oh, mgonjwa wako? Hali yake bado sio nzuri, ingawaje tunampatia matibabu. Ni vizuri Mariam, hata mimi pia sipendi apone. Mariam alishangaa sana, kwa nini hautaki apone? REHEMA alimwambia kwamba natamani aendelee kusota hapo hapo kitandani, ateseke vya kutosha mpaka ujue umuhimu wangu. Alinitesa sana huyu mwanamke. Lakini nini Mariam, kwani sikulipi? Silipii matibabu? Kumbuka ni si Mariam, unaishi vizuri kwa sababu yangu mimi. Kazi yako kubwa ni kumhudumia huyo mpuuzi mmoja ambaye ujana wake wote aliutumia kula bata tu na kuisahau familia yake. Maneno hayo msikilizaji, alizungumza Bibi REHEMA tena kwa hasira sana. Nesi Mariam alikuwa mdogo kama Piriton, akamwacha REHEMA ajitawale kwa manjonjo kama yote. REHEMA alikuwa anafoka bila ya kujali kama eneo hili ni hospitali, tena katika chumba alichopo ni ICU, chumba ambacho kuna wagonjwa watatu mahututi wakiwa wamelazwa wanapumulia mirija. REHEMA hakutaka hata kuvaa mavazi maalum ya ICU. Akazipiga hatua mpaka kwa mgonjwa mmoja aliyelazwa kitanda cha mwisho mkono wa kulia, na huyu aliitwa Elizabeth Joseph Makili. Ni mzazi wa REHEMA Clemence Mtemi, lakini REHEMA anamchukia sana mama yake mzazi kwa madai ya kuwa mama yake alipenda kula ujana badala ya kumjali. Mariamu akiwa amesimama kando kidogo na alipo REHEMA, akawa anazungumza peke yake kwa sauti ya chini. Hata kama mzazi wako amekukosea, ndio umlipe haya? Huyu ni mama yako aliyekuweka tumboni kwa miezi 9. Kuna akina sisi ambao hatukuwahi kuwaona wazazi wetu, wote tulikuta wakiwa wameshakufa. Sijui huyu mtu ana shida gani. Elizabeth, mwanamama ambaye ni mgonjwa mama yake na REHEMA, ana umri wa miaka 59. Amekonda sana kutokana na maradhi ya figo yanayomsumbua. Hawezi kuzungumza na kula kwake mpaka alishwe kwa mpira maalum wa kupitishia chakula. Mtoto wake REHEMA alikuwa amesimama pembeni yake. Anamuona, lakini alikuwa hana uwezo hata wa kunyanyua mkono amguse. Basi REHEMA akatoa mashada. Kama mnavyojua, haya ni maua yanayowekwa makaburini. Lakini leo hii REHEMA amemletea mama yake mzazi ambaye bado hajapoteza maisha. REHEMA akayaweka juu ya kifua cha mama yake, kisha akasogea karibu na sikio la mama yake kwa sauti ya chini akazungumza. Madaktari walisema una uwezo wa kusikia na kuona, ila hauna uwezo wa kuinuka wala kuzungumza.
Maneno nitakayozungumza natumai utayasikia na kuyaelewa. Wewe mwanamke ni zaidi ya muuaji. Umesababisha niishi maisha ya tabu kwa sababu ya ujinga wako. Haya mashada nimekuletea kwa sababu siku ambayo nikijisikia kukuua na kuua. Mimi ndiye ambaye nimeshikilia hatima ya maisha yako. Utaendelea kuteseka hapa mpaka nitakapochoka, mpuuzi wewe. Msikilizaji, alikuwa ni maneno ya Rehema. Akamalizia kwa kumsonya mama yake mzazi. Bibi Elizabeth alianza kutokwa na machozi, anatamani kuzungumza lakini ndio hivyo hawezi tena. Anateseka, anapitia maisha ya taabu sana. Elizabeth anatamani ni bora angelikufa kuliko kuendelea kuteseka hivi. Amelazwa kwenye hospitali kubwa, si kwa ajili ya kupatiwa matibabu stahiki, bali ni kwa ajili ya kuteseka na kuteswa. Rehema akaanza kuondoka katika chumba cha ICU, akamkuta Nesi Mariam akiwa amekaa kwenye kiti. Pesa yako nitakutumia kwenye akaunti yako. Kwa upole sana Nesi Mariam alijibu pia. Sawa bosi. Lakini bosi, leo natamani nizungumze na wewe. Sijui utapata muda. Mazungumzo gani? Ya kawaida tu bosi. Sasa hivi ni saa 7 mchana Mariam. Nikitoka hapa kuna sehemu naelekea. Tufanye saa 10:30 jioni, utanikuta nyumbani kwangu. Sawa bosi. Kingine, naomba usipende sana kuniita bosi. Kumbuka mimi na wewe tuna umri unaoshabihiana. Na kikubwa zaidi, tumesoma wote darasa moja kwa ngazi ya shule ya msingi na sekondari. Sipendi kabisa unavyoniitaita bosi. Mbaya zaidi unaniogopa. Basi nitaacha kukuita jina hilo. Okay, kazi njema. Rehema akatoka ndani ya chumba cha wagonjwa mahututi moja kwa moja akaelekea ilipo parking ya magari. Akamkuta dereva wake wa kiume akiwa amesimama nje. Dereva ni kijana mwenye umri wa miaka 30, ni mtanashati. Alipomwona Rehema alifungua mlango wa gari kisha Rehema akapanda. Chapchapu naye dereva akapanda ndani ya gari. Dereva aliwasha gari. Tunaelekea wapi? Ilikuwa ni swali kutoka kwa dereva. Paskali, naomba unipeleke sehemu yoyote ile ambayo unadhani nitapata utulivu wa kutosha. Kuhusu pesa wala usijali. Sawa madam. Kikweli Rehema ana pesa za kutosha, pesa ambazo zinamfanya aishi maisha yoyote yale anayoyataka. Dereva Paskali alianza kuendesha gari na sasa waliingia barabarani. Wakiwa barabarani, Madam Rehema akatoa simu yake kubwa, akatafuta namba na kuipigia. Simu ile ilipokelewa na mwanaume kwa sababu ya sauti, na mazungumzo yao yalikuwa hivi: Hello, niandalie jeneza kupitia vipimo nilivyokutumia. Sawa madam. Rehema alikata simu, akavuta pumzi, kisha macho yake yakaendelea kutazama nje kupitia dirisha la gari alilopanda. Safari ilianza vizuri mpaka pale ambapo gari la mizigo lililopo nyuma yao lilipowagonga na kusababisha gari walilopanda aina ya Range Rover liacha barabara na kuingia mtaroni. Ajali mbaya ilimkuta Rehema na dereva wake Paskali ambao muda mfupi uliopita walikuwa wametoka hospitali. Aliwagonga hakutaka kusimama, akapiga gia na kuondoka eneo la tukio. Wasamaria wema walishirikiana na askari polisi wakaanza jitihada za kutoa msaada kwa Rehema na Paskali ambao mpaka sasa hali zao hazifahamiki zipoje, maana gari walilokuwa wamepanda lilikuwa limekunjamana kwa ajali na wao wapo ndani. Basi baada ya masaa 6 kupita tangu Rehema na Paskali wapata ajali mbaya ya gari, Rehema anafumbua macho taratibu. Anajishangaa kuona yupo mazingira ya hospitali. Anajaribu kusimama lakini mgongo na kifua vinamuuma sana. Rehema anajilazimisha lakini hakuweza. Kichwa kilianza kumuuma sana. Nesi Mariam alikuwa anakuja pale. Alipofika alizungumza. Rehema, tafadhali naomba utulie, usije ukasababisha hatari kubwa zaidi ya ulionayo.
Kwa sauti iliyojaa uchovu sana, Rehema aliuliza, hapa ni wapi? Ni dhahiri kwamba Rehema alikuwa hayupo sawa, maana anaona mazingira ni hospitali na mbele amesimama Nesi Mariam akiwa amevaa mavazi ya uuguzi. Akaambiwa, hapa upo hospitali na mimi ni ndugu yako Mariam, ina maana haunikumbuki? Kwa sauti ya upole na iliyojaa uchovu, Rehema alijibu, sikukumbuki, naomba unijibu, nimefikaje hapa na kwa nini siwezi ku. Rehema alishindwa kuendelea kuzungumza kwa sababu ya maumivu makali anayoyapata. Nimekuelewa ndugu yangu. Umefika hapa kwa sababu ulipata ajali ya gari. Kwa sasa naomba upumzike, kuna sindano nakuja kukuchoma. Ukikaa vizuri tutazungumza, sawa eh? Rehema alitikisa kichwa juu chini kuashiria kwamba amekubaliana na anachokisema Mariam. Mariam akaanza kuandaa dawa ya kumchoma Rehema ambaye amelazwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali na wodi ile ile ambayo alilazwa mama yake mzazi anaitwa Elizabeth. Na hii ndio maana halisi ya muosha uoshwa. Rehema na Elizabeth wote wamelazwa vitanda vya karibu. Ama kweli usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Ndani ya chumba cha daktari anaonekana daktari wa kiume akiwa amebebelea faili la Rehema, halafu mbele yake amekaa kijana mwenye umri wa miaka 25. Kijana huyu anaitwa Zakayo Clemens Mtemi. Ni mdogo wake na Rehema Clemens Mtemi ambaye kwa sasa amelazwa ICU. Zakayo alikuwa amevalia mavazi mazuri ya kifahari, suti nyeusi na viatu vyeusi. Mkononi alikuwa amebeba ufunguo wa gari lake aina ya Land Cruiser. Aliufungua uwanja wa mazungumzo kwa sauti iliyojaa hofu kubwa sana. Dokta, unataka kumaanisha nini? Zakayo, kwa kipindi cha wiki moja dada yako hatakuwa vizuri kiakili. Maana ajali aliyoipata imepelekea apoteze kumbukumbu. Lakini tatizo hili ni la muda. Baada ya wiki moja atakaa vizuri. Ni sawa. Na vipi kuhusu operation mliomfanyia? Kuhusu upasuaji umeenda vizuri. Tumefanikiwa kumshona sehemu zote alizokuwa ameumia. Ila kwa sasa ataendelea kubakia ICU kwa sababu anahitaji uangalizi mkubwa zaidi wa kitabibu. Asante sana dokta. Ila ningependa kuuliza hali ya mgonjwa mwingine. Mgonjwa yupo huyo? Anaitwa Elizabeth, yupo ICU kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa. Ni nani yako kwanza? Ni mama yangu. Mama yako mzazi? Ndiyo. Sikujua kama Elizabeth ana mtoto mwingine tofauti na Rehema ambaye huwa anakuja hapa kila Jumapili. Ijapokuwa ujio wake ni wa kumuumiza mama yake kwa maneno ya kashfa. Hayo ndo anayostahili kuyapata Elizabeth, daktari. Kwa nini hamumpendi mama yenu? Kuna mambo mabaya aliwahi kututendea kipindi tupo wadogo. Mambo gani? Zakayo alivuta pumzi alipotaka kuzungumza, lakini ghafla mlango ulifunguliwa. Aliingia Nesi Mariam akiwa mbio mbio. Dokta, Rehema ameanza kutapika damu, naomba uje umuone. Dokta, Zakayo na Mariam waliongozana wote mpaka ICU. Walipofika wakamwomba Zakayo abakie nje. Halafu Dokta pamoja na Mariam wakaingia ndani ya chumba cha ICU kwa ajili ya kutoa matibabu kwa Mariam. Ndani ya chumba cha wagonjwa mahututi ama ICU, Rehema alikuwa anatapika damu. Hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Kitanda cha pembeni yake alikuwa amelazwa mama yake mzazi ambaye ni Elizabeth. Mama yake na Rehema alimuona mwanae akiwa katika hali mbaya. Elizabeth akawa anatokwa na machozi, anamuonea huruma mtoto wake. Ingawaje Rehema hakuonyesha kuwa na huruma hata kidogo kwa mama yake. Wahenga hawakukosea kabisa waliposema damu ni nzito kuliko maji. Dr. Chris pamoja na Nesi Mariam walianza jitihada za haraka za kusaidia maisha ya Rehema aliyekuwa anatapika damu. Sakafu yote ikiwa imetapakaa damu zinazotoka kwa Rehema. Jitihada za matibabu zilichukua saa nzima na hatimaye mlango wa chumba cha wagonjwa mahututi ulikuwa unafunguliwa.